Yes. Habari ya Mama Kevo?
Niko salama.
Mnaendelea aje huko?
Wazima tu.
Naona siku hizi mmeendelea sana.
Ni Mungu.
Watoto wako aje? Kevo ako aje?
Ako mzima.
Na baba Kevo na yeye?
Ako poa ingawa hata hayuko.
Oh, ametoka.
Ametoka tu mashughuli kidogo.
Nilijua tu lazima kuwa ametoka. Najua baba Kevo siku hizi ananilemea.
Ai, kwani kuna shida?
Hakuna shida. Unajua mimi kitu husema Mama Kevo, siwezi taka kuharibu nyumba ya mtu. Siwezi. Hata nione baba Kevo akifanya kitu mbaya. Hata nimuone na bibi mwingine huko nje. Hii mdomo yangu lazima nifunge. Siwezi taka kuharibu. Ati nikuje nikwambie, oh Mama Kevo, oh nimeona baba Kevo na mwanamke mwingine, ati huyo mwanamke, ati nikwambie hadi na jina, ati oh huyo mwanamke anaitwa Shiro.
Ngoja, ngoja. Umeona baba Kevo na Shiro ama?
Mimi sijasema kitu kama hiyo.
Unajaribu kumaanisha nini?
Yaani najaribu tu kusema mimi mambo ya nyumba ya mtu siwezi taka kuingilia.
Oh.
Hiyo tu.
Unamtumia kama mfano ama?
Ya, ilikuwa tu kama EG. Although hata Shiro namjua lakini ni sawa. Na Mama Kevo naulizaje? Hapo kwako unaweza kuwa umepika kitu at least ya kuweka kwa mdomo.
Mi napika tu samaki na ngojea baba Kevo afike tukule.
Si basi nipakulie kidogo at least. Unajua jirani lazima tusaidiane.
Ngoja jirani nikuulize.
Ehe.
Umekuja huku chakula ama umbea?
Unajua yani kitu ilikuwa unajua pia mimi huumwa na mimi ni binadamu. Lakini siwezi taka pia kuona nyinyi mkiachana. Unaona?
Unajua umekuja ni kama unajaribu kuniambia baba Kevo umemwona na mtu lakini tena hutaki kusema.
Hapo Mama Kevo, fanyeni hivi.
Eh? Eh?
Nyinyi ya nyumba yenyu, shughulikeni na nyumba yenyu.
Basi sikiza. Kama hutaki kuniambia na umemuona, ondoka hapa. Ondoka.
Sawa.